Baada ya Yanga kuibuka mabingwa wa ngao ya jamii dhidi ya Simba ikiwa ni ushindi wao wa sita mfululizo, nilitoka nje kidogo kuangalia mnyororo wa thamani kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara hapa nje, lakini kila anayopita mmoja analalamika hali ni mbaya, na wengi wakihusisha matokeo ya Simba kufungwa mara nyingi imekuwa ikisababisha biashara zao kudorora.
Biashara leo ni ngumu sana, yaani ni ngumu ngumu haswa. Yaani siku ya tatu leo tuko hapa, tumeuza chakula hapa, yaani kila mtu karudisha chakula. Tumeuza 500, wengine tumewapa bure, wamekula. Waga nyama kama kilo 30 hivi, nauza nyama choma, nauza mchele, nimechukua kilo 20. Lakini hali leo imekuwa ngumu sana.
Tuita pilau 500 500. Na mimi nikaamua kula pilau langu la 500, nikachukua na lingine la kesho kunywa chai asubuhi. Nimeweka kwenye mfuko naondoka nalo.
Kuanzia Yanga Day mpaka leo ndo tumebakisha chakula kingi sana. Simba Day tuliuza chakula, Simba walikuja kwa wingi, biashara ilifanyika. Kimerudi chakula sikile pale, narudi nacho nyumbani. Mpaka sasa hivi saa 3 niko barabarani nauza chakula. Kabisa niende tu nyumbani na chakula. Na mtoto mgongoni nimembeba, mtoto mdogo, naenda Mbande.
Mzigo umekuja nao kama wa shilingi 45,000 sambusa, askrimu kama za 75,000. Mzigo umerudi kwa kauli ambazo nazisikia leo nimezithibitisha mwenyewe. Nahisi na kuaga hivyo. Sina baada ya matokeo ya Yanga kupata ushindi, biashara haikuwepo kwa maana wa Simba hawakununua kabisa.
Kwa nini unahisi wateja ni wa Simba?
Yaani imejengeka hivyo, tunaamini hivyo, na mara nyingi inakuwa hivyo kwamba Simba wanapokuwa labda wameshinda kidogo biashara inakuwa na nafuu, lakini baada ya Yanga kuingia kwenye ushindi biashara imekuwa sio sawa.
Kwa hapa tuna muda mrefu tumefanya biashara hapa kwa muda kama miaka 4 sasa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya biashara, tukija na nyama kama hii ndoo imejaa, ile ndoo kubwa ilikuwa inaisha. Ndizi hata na ndizi 500 zinaisha. Lakini ukiangalia kwenye Simba Day ulikuja, lakini ukafanya biashara tukakata tamaa kwenye siku ya Yanga Day hatukuja. Tukaamua tuje leo tuje kujaribisha bahati, lakini ndo imekuwa hali kama ulivyoona. Hali ilikuwa ni ngumu, biashara haikuwepo kabisa.
Nilichogundua ni kwamba watu wamefungwa, walivyofungwa kwa sababu wateja hapa wanategemewa ni hawa mashabiki. Kwa hiyo mashabiki walipata jazba wengine, kwa hiyo ukiwa na jazba hata njaa upati.